Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, tuko katika chombo cha majini, tumeweza kuabiri chombo cha majini na mwenzangu hapa Sesi, nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Tunafanya katika idara ya mawasiliano katika shirika la Samba Sport Youth Trust na pia na hudumu Talanta Mwanza Media. Karibu tusemezane.
Shukran sana Dennis kwa mwaliko huu.
Na sijui hiyo kofia waelekezi wetu watakwambia mnamuona vizuri.
Wananiona very clear.
Nisa, kwa kifupi tunataka tuweze kuzungumzia ziara hii ambayo tuko nayo siku ya leo, lakini kabla tuweze kuzungumzia ziara hii itakuwa muhimu zaidi.
Naam.
Naona umevalia jezi na katika hiyo jezi iko na nembo ya Kachumbari.
Naam.
Pengine tuambie kidogo kuhusu Kachumbari kabla ya kuweza kuzamia ziara hii ambayo tunatembea siku ya leo.
Okay, Kachumbari kwa kizungu nasema ni Kachumbari Travel Tours.
Naam.
Wanafanya mambo tofauti tofauti kama kusafirisha wageni kama vile wazungu katika maeneo tofauti tofauti ili waweze kwenda kuangalia mandhari, hata Waafrika wale ambao wanaitaka kwenda mahali tofauti tofauti.
Yes. Naam. Kwa hiyo wazungu peke yake? Naam.
Naam.
Na naona Kachumbari ni wadau katika swala zima hili, na pia anatambua hii ziara ni courtesy of them, ni kwa hisani yao.
Naam. Kabisa.
Lakini kikubwa zaidi, pengine unahisi ni kwa nini ziara hii kwa wale wawaniaji wa Mr. and Miss Samba 2025?
Asante sana kwa hilo swali. Ziara hii ni muhimu kwa wale wanaopigania kile kinyang'anyiro cha Mr. and Miss Samba 2025. Kwa sababu gani? Wengi wa wale wagombania wametoka sehemu ambazo ziko ndani ndani ama zile ambazo tunaziita mashinani, wametoka mashinani.
Yes. Naam, naam.
Na ukiwatoa mahali kama huko wanapata ile exposure.
Yeah.
Wanajua jinsi ambavyo mahali tofauti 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 kunakaa, mandhari vile zinakuwa, yani wanapanuka zile akili zao.
Naam.
Ni tofauti na vile unaweka pale mahali wanakaa tu mahali pamoja.
Yes.
So wakitoka kama hivi at least wanapanuka zile akili zao.
Naam.
Naam.
Na kikweli haya mandhari ni wewe ulikuwa ushafika hapa kabla hapo nyuma, kabla ya yani ushafika mahali kama
Kwani wanionaje? Mimi nilikuwa nishafika tayari. Kwani wanionaje?
sikuoneje? Mpenzi mtazamaji, pengine tu tukukumbushe ni swala zima tu tunajaribu kusemezana ili kuweza kuona ziara hii imeweza kumnufaisha vipi yule contestant, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo wameweza kufundishwa tukiweza kuangalia swala zima la climate action, wameweza kufundishwa vitu vingi zaidi.
Kabisa.
Nawe pia unahisi vile vitu walivyofundishwa vinamjenga vipi yule contestant anapotoka nje?
Ambacho naweza sema ni kwamba yale masomo ambayo wanafundishwa kule bootcamp ambako ni pale ambapo wanakaa wakati huu kabla ya kinyang'anyiro cha Mr.
Naam.
and Miss Samba 2025, yale mafundisho ambayo wanayapata yanawasaidia kuwa viongozi ambao watakuwa wanawasilisha katika zile community zao mbalimbali ambazo wametoka.
Yes. Naam.
Kwa hivyo wakipata mafunzo kama yale, kwa mfano kama ya peace building, drug and substance abuse, yanawasaidia wale wagombania angalau wapate elimu ya jinsi ya kuhandle zile group zao kule mashinani.
Yes.
Kwa mfano wapate elimu kama ya kuleta amani katika vijiji vyao, ama elimu ile ya kuwasaidia wale wenzi wao wa stop ama wasio wanajihusisha na masuala ya kutumia mihadarati.
Naam. Yes. Naam.
Naam.
Pengine tu tukimalizia malizia mwisho kabisa, ujumbe wako ni upi pengine kwa yule ambaye amejipanga kutohudhuria tamasha la Mr. Miss Samba? Ungependa kumwambia nini?
Kwa yule ambaye ananitazama wakati huu na hujajipanga kujiunga nasi tarehe 20 pale Avion Kinondo, huu ndio wakati.
Yes. Naam. Yes.
Tiketi zipo, kuna VVIP ambayo inaenda kwa 5,000 na vile vile kuna VIP kwa shilingi 3,000 tu.
Yes. Naam.
Kwa hivyo wewe ambaye unaniangalia hivi sasa, muda ndio sasa.
Na pia kwa faida mtazamaji ni kwamba tiketi hizi haziji hivi hivi, zinakuja na vidambwi dambwi kiasi kama hoodie ukichukua ya chakula, mankulati pale, kuna t-shirt pia zitakuwepo.
Kabisa. Aha. Chakula. Unapata siti ya pale mbele, angalau unapata ile burudani vizuri kabisa, yani unaona vizuri kabisa.
Naam. Kwa kifupi si ya kukosa. Acha tuseme si ya kukosa.
Hii si ya kukosa, na ukikosa sijui utakuwa unafanya nini katika.
Naam. Yes. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, basi kwa kumalizia tu mimi nitakwambia kuwa huku ni Kisite Mpunguti, na moja kati ya sehemu ya kuvutia zaidi tunapozungumzia swala zima la usafiri, na pengine tumeweza kuelezwa kuwa hichi ndicho kisiwa cha mwisho cha Kenya tunapozungumzia visiwa vinavyokaribiana sana na taifa geni la Tanzania.
Aha. Kabisa.
Pengine maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji?
Labda tu nimwambie mtazamaji ambaye ananiangalia hivi sasa kwamba msafara huu wetu umeletwa kwako na Kachumbari Travel Tours. Kwa hivyo popote ulipo, kama unataka kusafiri popote, unataka kuona mandhari huku pwani, unataka kuona sharks, unataka kuona dolphins, usisite, Kachumbari Travel Tours wako na sisi.
Naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tuseme sisi tuna enjoy.
Kwa heri.